Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko mzima, uko fresh. Hali kwa hali twashukuru Mwenyezi Mungu. Mpenzi subscriber, wajua kuna msemo ambao kwamba wazungu ama Waingereza huwa wanatumia zaidi. Huu msemo ile inaitwa used and dump. Use and dump. Use yani tumia, and dump na uibwage. Tumia na uibwage. Use and dump tactics. Ya? Mfumo wa kutumia na kufanya nini? Na kubwaga ama na kutupa. Hiyo nasema kwa sababu gani? Hiyo inatumika kama ukitaka kutimiza malengo fulani. Ukitaka kutimiza malengo fulani ambao kwamba hiyo malengo unajua wewe hautafauli, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza kukusaidia ama mtu yoyote anaweza kukusaidia ili wewe utimize hiyo ndoto ya kufaulu. Ukimtumia huyo mtu, unamtumia huyo mtu, unamueleza huyo mtu, unamuomba huyo mtu, ama unampa kibarua akufanyie kazi. Katika mgongo wa huyo mtu anajua baada ya kufanya hivi huyu anaweza kunisaidia kitu fulani fulani fulani. Ingawaje utakuwa unampa pesa, unampa nini, lakini kazi yenyewe hiyo kazi ambayo kwamba nayesema iende kawa ni kazi hatari, kazi hatari, hatari sana. Sasa huyo mtu hawezi akafanya hiyo kazi, eh? Anatumia wale watu ambao kwamba ama mtu ambao kwamba mjuaji wa area hiyo ama mjuaji wa sehemu hiyo, mtu ama anaufahamu na area hiyo ama anawafahamu kazi kama hiyo. Kwa mfano kazi anaweza akasema okay, huyo mimi nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Kwa mfano nitakuondoa hapa nikupeleke mahali fulani, wewe huwezi ukajulikana, utabadilishiwa majina ili usije ukauawe. Tutafanyia hivi na hivi, tutaondoa hapa, tutawasafirisha, tutawalipa hii, tutawapeleka mahali fulani, tutawapa kazi, tutawahudumia hii, wewe na familia yako na kitu kama hiyo. Yaani kupaka mafuta. Lakini kwa moyo wake anajua kwamba nikishamtumia huyu basi nitambwaga, hakuna kitu lolote kuna wengine wanafanya, wanashughulika, wanatimiza ahadi, na kuna wengine wakishakutumia, wakishatimiza yale malengo yake yao ama yake, basi anabwaga, anakubwaga na kuacha kwenye mataa. Hiyo ni lugha ya Kenya, Swahili ya Kenya. Hiyo ni msemo wa Kenya, kuachwa kwenye mataa, yani unawachwa, kuachwa kwenye mataa, yani unawachwa ghafla, kitu kama hiyo. Sasa hawa ndugu zetu wa Israeli, Wayahudi kule Gaza walipata matatizo sana, walipata matatizo sana, walipata matatizo ili kuwapata wale waliotekwa nyara. Walipata matatizo wale waliotekwa nyara, kwa kizungu tutasema hostages. Na walipata matatizo kuwapata wale mahamas ama Al-Qassam. Sasa walitumia wale mbinu nyingine kuwatafuta watu ambao kwamba wanawajua familia yao, jamaa zao, Wakawaahidi vinono mazuri. Basi wale wakawaambia bwana, sisi tutawalinda, tutawapatia silaha, tutawapatia pesa, baadaye ukishamaliza kazi sisi tutawasafirisha nchi za nje. Je, mmekubali? Walikubali hiyo kazi, Walikubali hiyo kazi, Wakawa wao ndio wanashughulika kule, wao ndio wanapatiana habari hao Hamas wako wapi, hao ndio Hamas wako upande ule, hao ndio walikuwa chakula ya misaada ikiletwa, hao ndio wanachukua wanauza kwa bei ghali. Hawakujua kwamba kuna raia hapo nje raia pale Gaza, wanawaona tu, raia wanawaona tu, wanawaona tu, raia wanawaona tu, Ushaona? Pengine Hamas wameweka makachero hapo wanawaangalia tu. Baada ya hiyo mkataba amani ya kusitisha mapigano na nini ilivyofanywa kule Misri, ikawa jeshi la Israeli wamejiondoa hapo tayari, wameelekea, wamerudi nyuma, wakawawacha, hawakukwenda nao, wakawawacha tu kule hivi. Basi Hamas walitokea tu ghafla bimvua, wakaanza kuwasaka hawa watu. Kwa jina yao walikuwa wakijiita Al-Shabaab, si wale ma Al-Shabaab wa Somalia, si wale ma Al-Shabaab wa Somalia. Ushaona bana? Ikawa kulipiza kisasi, walichukuliwa wakapigwa, wengine wakauawa, kuna msako inaendelea. Kwa hivyo hayo ndo maneno ambayo kwamba yanaendelea kule. Use and dump, unatumika kisha baadaye unabwagwa. Awe subscribe ya subscribe mpenzi mtazamaji, alafu tuone itakuwaje. Sawa. Kwa hivyo usio unatumika tu hivi hivi usaliti, licha ulivyoona vile Waisraeli walivyokuwa wamefanya, kuna maafa yalitokea wa Palestina. Wewe unasaliti ndugu zako, Unasaliti ndugu zako kwa sababu ya hela, kwa sababu ya mazuri, Alfitnatu ashaddu min alqatli, Heri mchawi kuliko mfitina. Sipendi, haifurahishi kuona Hamas wakiwapiga hivi hadharani na kuwaua hadharani, Lakini hayo ndo mambo ambayo kwamba yanafanya nini, yanatokea. Wacha tuone itakuwaje, alafu tuone itakuwa mambo yataenda namna gani. Lakini kumbuka pia nao kule Iran, unajua Waisraeli wana uzoefu ya kutumia agents, yani makachero, na au maagent ni watu ambao kwamba wako na uzoefu, wanajua sehemu fulani fulani. Sasa hao maagents ndio wale unaona wa Gaza walitumika, na uliona ile kichapo walipigwa baada ya Waisraeli kuwawacha. Waisraeli watakutumia alafu wakubwa, kama vile Marekani anaweza akakutumia akakubwaga. Alafu haya basi, njoo uone matokeo. Matokeo ndio yalikuwa ndio namna hivyo. Penzi subscriber, kule Iran uliona baada ya Marekani na Israeli kupigapiga Iran na vitu kama hivyo, baada ya vita kusimamishwa, serikali ya Iran ilianza kuwasaka wale watu na kuwamaliza wale makachero. Ushaona? Waisraeli waliwatumia kisha wakawawacha. Sasa wale Al-Qassam pia nao walikuja wakawasaka wale ambao kwamba kwa nini? Ambao kwamba walikuwa wametumika na Waisraeli kule Gaza. Walitumika wakawachwa. Na muliona katika mitandao vile mambo yalivyokwenda. Mpenzi subscriber, hayo ndo mambo ambayo kwamba yapo. Iende ikawa hayo mambo vile yalivyofanywa na Hamas haifurahishi, ushaona, lakini pia naye tukai tujue kwamba tusije tukaingia katika masala ambayo kwamba inaweza katuletea matatizo. Ushaona? Unafiki si nzuri. Heri fitina kuliko mnafiki, kwa sababu mnafiki ni mbaya. Innal munafikuna fi darki ala asfar minan nar.
Mnafiki, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, yuko chini ya moto dark, chini kabisa kule. Sitaki nihubiri, Manake hii channel ni ya watu wengi. Je, hiyo ni fikira yangu mimi Ahmadi The One Man Army TV. Wewe mpenzi subscriber wasemaje? Fikira yako ni yapi? Fikira yako wasemaje? Maoni yako ni yapi? Je, wafurahia vile Hamas walivyofanya kwa wale ma-Al-Shabaab? Ambao kwamba walikuwa wanatuhumu wamekuwa wanafiki? Waliwasaliti, masaliti, wasaliti, wasaliti. Je, wewe unafurahia? Haya, bwaga komenti yako. Mimi ni The One Man Army TV, nitarudi baadaye.